Yuda. Hebu sema amen. Tunaona hili ni neno la Bwana. Anamwambia Bwana, anamwambia andika, ardhi iandike kwamba huyu mtu hatakaa aje afanikiwe yeye, sio yeye peke yake, mpaka watoto wake. Ina maana kuna ardhi inaweza ikakataa kwenu nyie wote. Ndio maana hata kama mtu akienda Dar, hata kama akienda Sumbawanga, hata kama akienda Shinyanga, hata kama akienda Mwanza, kama ardhi imefungwa asifanikiwe, ardhi yote inasikia, inaweza kumfanya mtu asipate chochote, kwa sababu ili mtu apate mpaka ardhi hiyo imekukubali na umeisemesha kwenye ulimwengu wa rohoni. Ardhi hii kuna watu wanaitawala, kuna watu wanaitawala wengi kabisa. Mtu anajua jinsi ya kuiongoza, anajua bana jinsi ya kuongoza ili nimshike mtu, nimchukue kwa msukule. Ili mtu mchukue kwa msukule, sehemu kwanza mojawapo ya kumuhifadhi ni kwenye ardhi. Misukule wengi huwezi kumkuta, wanaweza kuwekwa porini, wengine wanaweza kutengeneza shimo kabisa la kiroho liko ndani ya ardhi. Na shetani anapenda namna kama hiyo. Ngoja nizungumze na wale watu ambao mmezindika nyumba zenu. Kuna mambo kadhaa mnaweza kuyafanya. Ukizindika nyumba, ile ardhi inakuwa chini ya mamlaka ya ile nguvu ambaye amezindika. Nikiwa na maana ya kwamba unapoenda kuzindika nyumba, unazindika kwenye ardhi. Kwa nini unazindika? Kwa sababu sehemu ya kwenye ardhi ni sehemu ambapo watu hawawezi kupaona, wala hakuna mtu anaweza kupa.